Tunakuja kwenye kodi zetu sasa. Tunachokifanya hapa sasa, tunafanyaje? Tunarudi kwenye nini? Tunarudi kwenye ile if ya kwanza hii hapa sasa. Hapa umeona hapa kwenye if number itakuwa ni less, tutazungumza kwamba if number ni ndogo au ni sawa na sifuri, tukasema kwamba the input tutamwambia nini? Unacceptable positive integer. Sasa huku ndani sasa ya if tutafanyaje? Tutaongeza if nyingine tucheki sasa kama kuna nini, kuna exiting choice, wanasema exiting choice, ambayo sasa tutasemaje? Tutamwambia if kwamba atasema n or what. Sasa tunabidi tufanyaje? Tufanyaje? Tuangalie ile exiting choice yake ambayo anaisema ni ipi, ni y o hiyo nini au nini. Naomba nile desa mara moja hapa. Okay, sawa sawa. Kabla tujarudi hapa, tumalizie kwanza, tumalizie tu hapa hapa chini hapa, tumalizane kabisa na hapa chini. Sasa tutafanya filtration kwamba tutasema if hiyo condition ambayo ameingiza huyu user, hii continue choice, tutasema kwamba kama hii continue choice itakuwa ni sawa sawa na nini? Na n. Naomba mnoti kitu hapa kwenye hii if hapa chini hapa nimeweka single quotation, sio double, kwa sababu hii ni character ni moja. Na ukiangalia pia hii continue choice ni character, kwa lazima zimechi. Kwa kama sasa tunachomaanisha ni kwamba hii continue choice kama itakuwa ni sawa na n, ambayo n itakuwa ni value ambayo user ataingiza hapa kwenye hii cn hapa, kama itakuwa ni sawa na e, lakini pia user anaweza akaingiza herufi ndogo au kubwa. Sasa sisi tutengeneze mazingira ya kwamba kama pia ataingiza herufi kubwa, programu yetu iwe easy to understand kwamba amesema no. So tutachokifanya, tutaangalia tena hapa, tutasema tena o continue tena, tutaweka continue, continue, then tutasema tena nini? Tutasema hiyo, then tutasema tutaweka n kubwa, tutasema n kubwa pap, then tutafanyaje? Tutafanya hapa sasa, hapa tunamaanisha kwamba tutamuuliza user, do you wish to enter another integer? Atasema y o n. Sasa hiyo value atakayoingiza tutaiangalia kama hiyo value ni n. Sasa sisi tunasema kama ikitokea ameingiza ndogo au ameingiza kubwa, tunataka tu print message hii hapa. Sasa tutamwambia cout, tutamwangaje? Tutamwambia kwamba program terminated. Tutamwambia program terminated. Tutamwambia program terminated, thank you for using the Divisor Finder. Au tunaweza tukamwambia thank you for using our program, vyovyote vile. Thank you for using Divisor Finder. Hivyo unaweza kumwambia thank you for using Divisor Finder, then tusisahau kuweka end of line, end of line hiyo. Then tutachokifuata sasa hapa sasa hapa naomba mnisikilize kwa umakini pia, naomba mnisikilize kwa umakini. Sasa kwa sababu user amesema hataki kuendelea kutumia programu yetu, anataka ishie pale alivyo, baada ya kupata zile device anataka ishie pale, inabidi sasa while loop, ukiangalia while loop yetu hii hapa, si inasema true. Sasa hii ndo moment sasa true inabidi iwe false. Naomba hata mwashe mic mcheke kwanza ili ni fly. Hapa programu yetu inabidi iambie while loop. Sasa hivi hatutaki iwe true, inabidi iwe false. Sasa tunaifanyaje hii true iwe false? Inabidi tutengeneze variable ambayo by default itakuwa ni true. So sasa tunachokifanya sasa hapa tutasemaje? Tutatengeneza variable hapa, tutatengeneza variable tutaiita bool. Nadhani data type wote tunaelewa. Hapo variable yake tutasemaje? Should what? Should continue.
Tunaangalia kama user either should continue au should not continue. Sasa kama should continue itategemea na yeye amesema y or no. So by default sasa sisi tutasema programu yetu ni true by default, unless otherwise akisema no itabadilika iwe false. So sasa badala ya kwenye while hapa kuandika neno true hii, tutaweka nini? Tutaweka hii variable should continue. Kwa hiyo mpaka hapo naamini tunaelewana kwamba nilichokiandika hapa na ile true kwa sababu viko sawa. Sasa hii should continue itabadilikaje? Sasa ikitokea hapa user tumemwambia do you wish to enter another integer, akisema yes, maana anabidi aendelee, ila akisema no inabidi program ifanyaje? Stop. Sasa program ita stop vipi? Inabidi sasa ndani ya hii if hapa chini hapa, baada ya kumwandikia hii message kwamba program yetu inabidi stop kwa sababu inatakiwa stop, tutasema sasa hii variable tunaichange value, tutasema variable inabidi ibadilike value iwe false. Kwa hiyo sasa user akisema no, ile true inabadilika inakuwa false, alafu while loop ina stop, ina break. Hapo ndugu zangu naamini tuko pamoja. Eti wananzengo, tuko pamoja hapo. Ila msije mkaniacha peke yangu.
Tuko pamoja.
Msije mkaniacha kwenye mataa. Sasa okay, tumefanikiwa sasa hapa kabla tuenda kutest tumeshafanikiwa kumwambia kupokea value ya user akisema no. Sasa inabidi sasa pia tupokee value ya user akisema nini? Akisema yes. Sasa kwa sababu hatuwezi hapa kuna ile if else, hatuwezi kutumia else kwa sababu else maana yake structure itakuwa ni hivi. Lakini sasa sisi tunahitaji kutengeneza condition nyingine kama hii. Tunahitaji kutengeneza condition nyingine kama hii. Sasa hatutatumia hii if else peke yake, inabidi tutumie else if, alafu ili tupate hizi hapa mbili ili tuweze kutengeneza condition ya nini? Ya yes. Sasa kwenye hii condition ya yes tuna copy tu hichi hichi. Unaona hichi? Tuna copy hichi hapa, tunafanyaje? Tunakuja tunakipaste hapa. Umeona, tunakipaste hapa. Badala ya kuandika y sasa hivi tunaandika, badala ya kuandika n sasa hivi tunaandika y. Tunaandika y ndogo, alafu hapa tutaandika y kubwa. Umeona? Sasa kwa sababu hapa user atakuwa amesema yes, tunaangalia je, tunahitaji kumwandikia message labda ya kumwambia chochote kitu au kama kuna ulazima. Umeona? Hapa ndo tunaangalia namna ya kumwambia. Sasa what happens ni kwamba hapa hatutegemei kusema else, na hii ndio statement yetu ya mwisho. Sasa ngoja kwanza tufanyaje? Tufike mpaka hapa kwanza. Tufike tu mpaka hapa. Sasa kwenye if tulisema should continue ifanyaje? Kama itatokea kama user amesema no iwe false. Sasa hapa hatuhitaji kusema nini? Hatuhitaji kusema true. Hatuhitaji kufanyaje? Kusema true. Kwa hiyo sasa hapa tunaweza tukamwandikia tu user kwamba the program has started, has restarted. Hapa labda tumwambie tu user ili tujue kwamba hapa cout tutamwambia the program has restarted hivyo. Then tunataka tuone kinachotokea tu hapo, then end line tutafunga, tutamwambia tu the program has restarted. Sasa nataka tutesti y na n kama zinafanya kazi. Umeona? Kwa nitachokifanya hapa, nitakuja tena kwenye console yangu hapa, nita compile, nita run hapa, nitaingiza namba yangu ni 7, nitapata hizo divisor zangu. Program inaniuliza do you want to continue or what? Nitasema no. Nikisema no, unaona nimepokea no, program terminated, thank you for using Divisor Finder. Kwa hiyo nimefanikiwa kuterminate program yangu, lakini kuna kile kimessage nilikiandika ambacho ni kwa ajili ya kudebug hichi, hakitakiwi hichi. Nitakitoa hapo, nitakifuta hicho kimessage changu ambacho ndo hichi. Hichi kieni peke yake hakieleweki. Kwa hiyo sasa nikirudi kucompile alafu nikirudi kurun program yangu inabidi ifanye kazi.
Kwa nitaweka tena sita. Nitaweka sita, itakuja unaniambia "Do you want to continue?" Nitasema no. Nikisema no, itaniambia "Program terminated. Thank you for not for using the Divisor Finder." Okay, let's say yes. Let's say kwamba tutasema yes. Then nitakuja nitarun program yangu, nitaweka namba 5. Niweka namba 5, nataka niseme yes. Yes, nikiweka inaniambia "The program has restarted." Umeona hapa? Kwa sasa program kweli imefanikiwa kurestart, alafu itaniomba tena niingize namba nyingine. Nitaweka namba nyingine labda ni ngapi? Ni 15. Nitaweka 15, itaniambia nataka kuendelea au kufanyaje? Nikisema tena yes, itaniambia "The program has restarted" tena. Kwa program inaenda ina restart. Kwa hiyo ipo kwenye sequence program. I believe tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hiyo sasa nataka tufanyaje? Tuangalie tena hapa tumefanikiwa kufanya kitu gani tupunguze uzito. Kwamba haya hapa, the program should prompt the user for each integer that the user wishes to enter. Kwa hii hapa hii user tayari yuko prompted. Kwa hii hapa imeshakwisha, tushaifanya hii, tushaifanya hiyo. Sasa kuna hizi condition sasa hizi. Hii condition ya kwanza anasema the program may be terminated in any of two ways. Condition ya kwanza ni hii hapa, the program halt when the user enters an integer that is negative or zero. Sasa kwenye programu yetu hapa tulivyosema kwamba if number ni ndogo au ni sawa na sifuri, inabidi tumwambie user ame enter an acceptable nini, an acceptable value. Lakini sasa inafanyaje? Inabidi tufanyaje? Tu exit program yetu, kwamba kama ameingiza hapo inabidi tu exit program yetu. La sasa tunafanyaje? Sasa swali ni kwamba tunafanyaje ku exit program yetu? Sasa tunachokuja kukifanya hapo ni kwamba ili maisha yawe rahisi, maisha yawe rahisi kabisa. Sasa tutamuuliza user kwanza, itabidi tena ile njia rahisi hapo, itabidi tumuulize tena user kwamba je, user anataka kufanyaje? Kuingiza yes or no. Kwa hiyo tutarudia ile program chetu hapa, tutakikopi, tutakopi line yetu hii hapa, tutakopi hii line yetu hii. Tutakuja tena tutafanyaje? Tutamwambia hapa user kwamba hapa user akiingiza hiyo value inabidi afanyaje? Tumuulize, "Do you wish to enter another integer?" Kwa mfano kama alikosea hapo, tutamuuliza hivyo. Sasa kwa sababu hii itategemea cin tena, hapa tunabidi tutengeneze ambayo itapokea ya mchongo, yani kama hii tupokee, tutengeneze character nyingine variable ambayo itapokea value ya mchongo tu ambayo itatumika tu ndani ya hii if peke yake, ambayo tutafanyaje? Tutasema hii ni nini? Hii ni ku exit choice. Hii ni kwa ajili ya ku exit. Kwa tutakachokifanya hapa, hii kwanza itakiwa iwe hivi. Itakiwa iwe hivi. Tutakachokifanya hapa sija nini? Okay, sawa. Tutakachokifanya hapa ni kwamba itabidi tu declare variable. Tuta declare variable ambayo itakuwa ni nini? Ni char. Ni char, afu hii char tutaita exit choice. Sasa hii ni mpango wa kuexit, sio kucontinue wala nini. Tunaangalia kama user anabidi exit au afanyaje? Aendelee. Then tutafanyaje? Tutaweka hapa, tutai declare, then hii exit choice hii atakayoisema tutafanyaje? Tutaipitisha hapa. Tutaipitisha hapa kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunaangalia tu tuna filter hapo hatufanyi chochote. Kwa sasa hivi tutafanya jambo lolote hapa. Tutachukua ile choice, na ndugu zangu msichoke, najua mtakuwa mmechoka, ila tumsichoke kwa sababu tunamaliza hapa.